Leo nitakuwa nikufahamisha kazi tano mpya zilizozaliwa kulingana na ujio wa teknolojia kubwa ya AI. Kama tunavyofahamu, hivi karibuni watu wengi wamekuwa na wasiwasi wa kupotea kwa baadhi ya ajira kulingana na kwamba AI imeleta ufanisi mkubwa na imeathiri sana sekta ya upatikanaji wa ajira, kwa sababu kuna baadhi ya kazi kwa zikifanyika na binadamu, lakini kwa sasa zinafanyika na kompyuta ama tunasema mifumo hii ya AI kwa ufanisi mkubwa, kwa muda kidogo, lakini pia kwa bajeti ndogo sana. Nikiwa namaanisha makampuni na baadhi ya makampuni yamekuwa yakitumia AI badala ya kutumia watu kwa sababu ya jinsi ambavyo teknolojia hii imekuwa na ufanisi mkubwa na imekuwa teknolojia bora sana. Lakini pamoja na hayo, sasa AI imekuja na fursa mpya ambazo pia ukiwa ni mmoja wa watu ambao watachangamkia fursa hiyo, nina matumaini kuwa utanufaika na hautakuwa katika janga la watu ambao watakosa kazi kwa kuwa ni watu ambao wameathirika na AI. Lakini sasa mimi siku ya leo nimekuandalia kazi tano na twende tukazifahamu. Katika video hii nitakwenda kufahamisha kazi hizo tano bora. Kazi ni nyingi, lakini mimi nimekuchagulia tano ambazo zinaweza zikakufaa na unaweza ukazianza wewe mwenyewe binafsi na ukajifunza na ukanufaika na teknolojia hizi. Kwa hiyo nitakwenda kueleza kazi hizo tano, lakini pia nitakueleza namna unaweza kuanza na website pamoja na linki zote zitakuwepo hapo chini kwenye description. Hakikisha unatizama video hii mpaka mwisho ili uweze kujifunza haya kirahisi kabisa. Kazi ya kwanza ni hii, inafahamika kama AI Prompt Engineer au mhandisi wa prompt za AI. Ukiwa kama mhandisi wa prompt za AI, wewe kazi yako itakuwa ni kuandika prompts au tunasema maelekezo kwenye AI kubwa kama ChatGPT na language models zingine nyingi. Makampuni yanatafuta watu wanaojua kuandika prompts kwa usahihi na kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo wewe kama AI prompt engineer utakuwa ni mtu ambaye umezisoma AI kwa undani na umezielewa, na utakuwa ukisaidiana na makampuni kwa ajili ya kutengeneza prompt kwa ajili ya content creation, marketing na coding. Kwa hiyo ziko kozi zinazofundishwa hivi sasa, kwa sababu ni kitu kipya, nitakwenda kupatia linki ambazo utaweza kuingia utasoma. Hivyo unachotakiwa kufanya ni kusoma tu hiyo course, na kisha baada ya kusoma hiyo course utapatiwa cheti na tayari unaweza kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wataajiriwa katika kazi mpya hii ambayo imezaliwa kwa sasa kwa ajili ya kufanya engineering ya prompt. Kwa hiyo cha kwanza kabisa unatakiwa ujifunze hii kozi. Baada ya kuwa umejifunza utaweza kutafuta kazi. Na sehemu ya kutafuta kazi ziko nyingi, lakini pia unaweza kutumia tovuti kama Upwork pamoja na Fiverr ambapo kuna watu wengi sana wanatafuta AI prompt engineer. Kuna watu wanatafuta, kuna makampuni yanatafuta maengineer kwa ajili ya kuwasaidia katika kazi hizo. Na malipo yake kwa kawaida ni kuanzia dola 30 mpaka dola 100 kwa lisali moja tu, ikiwa inamaanisha zaidi ya 60,000 au 70 mpaka 200,000 kwa lisali moja. Na kwa sasa tafiti zinaonyesha kwa makampuni ambayo yako Marekani, kama utabahatika kupata kazi, kwa sababu kazi hizo unaweza kuzifanya hata pia ukiwa nyumbani kupitia kifaa chako cha internet. Kama ukibahatika kupata kazi huko, makampuni yanalipa mpaka shilingi milioni 300 mpaka 400 kwa mwaka. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya kwanza. Sasa fursa ya pili ama kazi ya pili ambayo imezaliwa kulingana na ujio huu wa teknolojia ya AI ni hichi kitu tunakiita AI powered content creation. Kwa hiyo AI powered content creation ni kitu ambacho kwa sasa ndio kina trend, kinatengeneza vijana wengi sana wenye uwezo wa kujitegemea. Kama bado haufahamu, content creation ni ile kazi ya kutengeneza maudhui, kutengeneza zile video, picha na vitu mbalimbali ambavyo tunaviona kwenye mitandao ya kijamii. Video hizi zinaweza zikawa za kuelimisha, zinaweza zikawa za kufurahisha, burudani na vinginevyo vingi. Kwa hiyo wewe kazi yako inakuwa ni kutengeneza hivyo vitu, au unaweza kuwasaidia watu ambao wanatengeneza hivyo vitu kukamilisha kazi zake. Lakini ninavyosema AI powered inamaanisha kwamba hapa utakuwa ni mtu ambaye unanufaika na ujio huu wa AI. Nilikuwa namaanisha utatumia AI mfano ChatGPT kwa ajili ya kuandaa zile script za kazi zako. Utatumia ChatGPT kwa ajili ya kukupangilia nini uposti, nini uanze nacho, kipi ufuate, na kama kuna changamoto yoyote unaweza kuitumia AI. Tofauti na mwanzo, content creation ilikuwa ikifanyika, lakini tulikuwa tunatumia muda mwingi sana kufikiria. Creativity ilikuwa ni ya tofauti na kipindi cha sasa. Lakini pia unaweza kutumia AI kama Bing Image Creator kwa ajili ya kutengeneza image, lakini unaweza kutumia Runway AI kwa ajili ya kutengeneza blog post pamoja na kutengeneza video nzuri bila hata kuwa na kamera kwa kutumia tu AI. Ndio maana fursa hii mpya tunaita AI powered content creation itakuwa fursa bora sana na inawafaa watu ambao ni YouTubers, bloggers na hata wale ambao ni freelancers. Ikiwa inamaanisha kwamba kama unataka kuanza hii kazi utatengeneza channel yako vizuri YouTube na kisha utaitumia ChatGPT baada ya kuwa na wazo unataka kufanya nini, na ChatGPT itakupa mwelekezo na mwongozo mzuri kabisa mpaka utafikia mafanikio. Na pia unaweza kutumia tovuti mbalimbali kama Midjourney na Runway kwa ajili ya kutengeneza picha. Na kazi ya tatu ambayo imezaliwa ama fursa ya tatu ambayo imezaliwa kulingana na ujio wa AI ni kuuza digital product ambazo zimetengenezwa na AI. Ninaposema digital product ninamaanisha bidhaa zote ambazo hazishikiki, ni bidhaa ambazo ni za kidigitali. Mfano vitabu, kama unafahamu vitabu viko kwenye mfumo wa physical, lakini pia kitabu kinaweza kaa kwenye simu, kwenye kompyuta na mtu akasoma, hiyo ni digital product. Lakini pia unaweza kutengeneza picha, picha ni digital product. Lakini pia unaweza kuuza kozi mtandaoni, kozi ambayo umeitengeneza kupitia mtandao na inawafundisha watu kupitia mtandao, tayari hiyo ni digital product. Unaweza kutengeneza template ama art zozote ambazo zitakuwa kwenye mfumo wa kompyuta, sio physical, tayari hiyo ni digital product. Kwa hiyo kwa sasa hivi unaweza kufanya kazi zote hivyo. Kama ni kutengeneza kitabu, unaweza kutengeneza kitabu kizuri, ukaandika kitabu kizuri chenye level kabisa ya uprofessional na ukafanya kazi hiyo kirahisi. Lakini iko mitandao, nitakupatia link hapo chini, inafahamika kama Gumroad pamoja na Etsy, unaweza ukauza vitabu vyako ambavyo umevitengeneza. Kwa hiyo kama unataka kuanza kutengeneza hizi digital product ama tayari unafanya kazi za uandishi wa vitabu lakini unataka kunufaika na AI, hizi ndio hatua. Cha kwanza utatengeneza ebook yako kutumia ChatGPT. Lakini ChatGPT kwa vizuri, kieleza vizuri unachokihitaji, itakuongoza na utapata matokeo ambayo unayataka. Na pia unaweza kutumia Canva kwa ajili ya kukamilisha kitabu chako na ukatengeneza cover nzuri kabisa. Lakini pia unaweza kutengeneza stock image kwa kutumia Midjourney pamoja na Bing Image Creator ili kuhakikisha kwamba kitabu chako inakuwa kwenye namna ya kuvutia na kuhakikisha unawavutia watu. Sasa fursa ya nne ambayo imezaliwa kulingana na ujio huu wa AI ni hii tunaita affiliate marketing with AI. Nikiwa namaanisha utakuwa ukitangaza biashara za watu ama bidhaa za watu. Affiliate marketing ilikuwepo kwa kipindi kirefu na watu wengi wamekuwa wakitengeneza pesa. Kwa hiyo kwa sasa hivi utakuwa unatumia AI kwa ajili ya kutengeneza review za product mbalimbali. Affiliate marketing ni kwamba wewe unaelezea biashara ama bidhaa ya mtu na kisha unakuwa na linki yako. Kwa hiyo mtu akipenda kile kitu ambacho umekizungumzia, unaweza kuzungumzia product yoyote ama bidhaa yoyote ile. Mtu akipenda ile bidhaa, kunakuwa kuna linki iko pale chini. Mtu akigusa ile linki ataenda kununua kwenye tovuti fulani bidhaa. Lakini sasa akishanunua ile bidhaa, wewe unapatiwa commission, hela yako inakatwa kwenye ile hela ambayo mtu amenunua na kisha unapatiwa wewe. Kwa hiyo kwa kutumia AI unaweza kutengeneza video hizi za review, lakini pia unaweza kutengeneza posti ukiwa unaelezea vizuri. Kwa mfano ChatGPT inaweza kukutengenezea posti nzuri ukamwelezea mtu kwamba nilitumia bidhaa hii na matokeo yake ni haya, na mtu akavutiwa na kisha watu wakanunua bidhaa hizo na ukawa umeingiza pesa kirahisi. Kwa hiyo jinsi ya kuanza, ziko tovuti kubwa sana zinazofanya affiliate marketing, mfano Amazon Associate pamoja na ClickBank, lakini pia unaweza kutumia AI kutengeneza review za bidhaa nzuri na kisha ukatengeneza mfano blog au TikTok. Watu wengi wanatumia sana TikTok, channel za TikTok kwa ajili ya kutangaza bidhaa na kuweka linki za hizo bidhaa. Basi kazi ya tano ni hii tunaita no code AI app developer. Unaweza ukawa app developer, lakini hapa sasa hautofanya coding ama programming kama jinsi ambavyo imezoeleka. Kwa kawaida mtu ambaye anatengeneza application ama program za simu pamoja na kompyuta alihitaji uzoefu ama alihitaji elimu ya masuala ya programming, jinsi ya kutengeneza program kwa kutumia lugha mbalimbali. Lakini kwa sasa hivi unaweza kutumia AI ukaeleza tu kwa maneno unahitaji app yenye kufanya kazi gani ama kufanya vitu gani, au ukatumia tovuti. Kuna tovuti ambazo zenyewe zinakurahisisha wewe kutengeneza application. Kwa hiyo hii ni fursa mpya ambayo imezaliwa. Unaweza kutumia tovuti hizo kama vile tovuti hii inafahamika kama Bubble na nyingine hii inafahamika kama Adalo. Kwa hiyo utakuwa kutengeneza tovuti hizo, una uwezo wa kufanya kwa ajili ya biashara yako au unaweza kujifunza njia hii na ukawa unafanyia watu wengine, ukaweka kiwango kizuri tu cha kawaida, kwa sababu wewe huteseki, unafanya app development na kisha utakuwa ukiingiza pesa. Kwa hiyo jinsi ya kuanza, unaweza kutumia tovuti hizo nilizokutajia, Adalo pamoja na Bubble, lakini pia unaweza kutengeneza apps kwa biashara au agency, ukawa ni agent wa kutengeneza application kwa ajili ya wateja wengine, na unaweza pia kuziweka application zako kwenye Play Store na ukawa unaingiza pesa kirahisi kabisa.
Kwa hiyo kuhitimisha tu nikukumbushe kuwa AI imefungua milango ya kazi mpya. Hizi ni baadhi tu, ziko kazi nyingine nyingi sana. Nitakwenda kuzielezea na kuelezea mambo mengine katika video ambayo inafuata. Lakini nikukumbushe kwamba kwa sasa hivi tupo kwenye zama za kitu tunaita generative AI. Yaani nilikuwa namaanisha kwamba tunaitumia AI kwa ajili ya kugenerate vitu mbalimbali, yani picha pamoja na video na zile output za text ambazo tunazifahamu. Lakini ziko zama zingine kubwa sana zinafuata, na kama hutokuwa mmoja wa watu ambao wananufaika na mambo haya mapema, basi ni rahisi sana teknolojia ikakuacha wewe nyuma. Basi hakikisha umesubscribe ili kuendelea kupata taarifa kama hizi. Asante.